Yes, all right. Welcome again to another tutorial of the topic differential equations. So in this tutorial, we're going to learn about the integrating factor. So in the previous tutorial, we solved exact differential equations. But in this tutorial, we are going to solve non-exact differential equation. So to solve non-exact differential equation, you have to convert it into exact differential equation. How do you make a non-exact differential equation an exact differential equation? You do that by finding the integrating factor and then multiplying the equation by its integrating factor. So the integrating factor is abbreviated as I. So this is just the first video kwenye hii concept ya integrating factor, lakini zitakuja video nyingine nyingi nyingi zenye concept tofauti tofauti. Utafunguka zaidi. So tufanye hii kitu. Suppose you have this one is a non-exact. You have a non-exact differential equation hii hapa, dy dx jumlisha y times f of x sawa na g of x. Umeona hii fomu hii ikamate. So ukipewa swali lolote igeuze kwanza ikae kwenye mfumo kama huu, ndo tutaweza kusolve kwa njia ambayo naifundisha kwenye tutorial hii. So this one is a non-exact differential equation. So let's say I now, si ndio? Hii ndo integrating factor. Hii ndo integrating factor. Kwa hiyo ukizidisha na I, hiyo equation yetu hapo juu itakuwa ni hivi: jumlisha y I f of x sawa na I g of x, ndio? So the question is this: what is I, si ndio? I ni integrating factor, yes, lakini what's the formula? So kujua what is I, let derivative with respect to x ya I y iwe sawa na I gx, si ndio? So kwa kutumia product rule, hii kitu itakuwa ni sawa na I dy dx jumlisha y di dx ni sawa na I gx. So angalia equation hii na equation hii, fananisha, huyu anafanana na huyu, huyu anafanana na huyu, huyu na huyu. Sasa hapa tuna y na tuna y, lakini I times f of x ndo iko sambamba na di dx. So if we compare the two equations now, okay, comparing equation 1 and equation 2, tunaona kwamba di dx ni sawa na I f of x. So fanya separable variable hapo, di over I ni sawa na f of x dx. So integrate, integrate, huku tutapata ln of I ni sawa na huyu integral ya f of x dx. So our integrating factor I now ni sawa na e integral nani? F of x dx. So this one now is the integrating factor. So hii ndo the integrating factor. Tushai derive sasa hapo. So hii ni integrating factor. If you are given a differential equation, a non-exact differential equation of this form, ukipewa differential equation kama hii, si ndio? Hii ni non-exact differential equation. Kwa hiyo integrating factor ndo hii e power integral ya f of x dx.
So f of x mwenyewe ndo huyu. So kusolve equation kama hii sasa, zidisha na integrating factor kila mahali, maana itakuwa ni integrating factor huyu hapa times hiyo dy dx jumlisha y f of x times hiyo integrating factor tena, alafu na mwisho kabisa g of x times huyo nini integrating factor. So ukishazidisha integrating factor kila mahali, inakuwa sasa exact differential equation. Hata hivyo usihangaike kuisolve kama tulivyokuwa tuna solve zile exact differential equation, eh. Ukishafika hapa, tumia concept tuliotumia hukwe, hii concept ya product rule. Utakuta kwamba ukiobserve hii equation inamalizika kutumia product rule tu. Hii hapa ni sana derive the product of huyu na huyu. So itakuwa sana huyu g of x times e power f of x dx. So zidisha na dx kila mahali, d sasa ya huyu itakuwa ni sawa na gx e integral ya f of x dx times nani huyu dx. So integrate huku huku. Kiintegrate huku sasa utapata tu huyu kama hivi kwa sababu d ataondoka, lakini ukiintegrate huku kwa equations za kweli kweli utaona kwamba itakuwa inatembea, eh. Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa utapata solution of the nini of hiyo non-exact differential equation. So this is how you solve it, eh? Multiply by the integrating factor, tumia product rule huku, alafu integrate kama hivyo. Let's see an example, utaona. Mbona hii anasema solve the following differential equations. Kuna hii ya kwanza dy dx jumlisha y over x sana e power x over x, na kuna hii hapa 1 plus x squared dy dx jumlisha y sana tan inverse x. So tuanze na hiyo ya kwanza. So hiyo ya kwanza nao dy dx jumlisha y over x sana e power x over x. Hii tayari ipo kwenye ule mfumo tunaoutaka ule wa hivi, eh. Si ndio? Ambapo unaona ukifananisha hapo f of x itakuwa ni hii 1 over x, wakati g of x itakuwa ni nani? Ni huyu e power x over x. So tunajua integrating factor I ni sawa na e hivi integrate f of x dx, lakini f of x yetu this time sasa ni huyu 1 over x dx. Kwa hiyo ni sawa na integrate dx over x. Kwa hiyo ni sawa na e, ukiintegrate dx over x unapata tu ln x. E power ln x ni sawa na x. Kwa hiyo integrating factor yetu ni x. So ukishapata integrating factor kama nilivyosema hapo nyuma, unaizidisha kila mahali, eh. Kwa hiyo inakuwa ni x dy dx jumlisha x times y over x sawa na x tena times huyu hapa. Kwa hiyo hawa anakufa. Kwa hiyo unabaki na hii, let me start in a fresh page. Unabaki na hii x dy dx plus y sawa na e power x. So ukishafanya hivyo sasa you can see inaisha kwa product rule, eh. Kwa hiyo sana differentiate y times x au x times y. Kwa hiyo ukifanya product rule ndo utarudi hapa juu. Kwa hiyo itakuwa sana e power x. Kwa hiyo hii xy ni sawa na e power x dx, e dx tukizidisha huku na huku. So tuseme hapa na integrate tu. Kwa hapa utapata xy ni sawa na e power x plus c. Tayari usha solve. Hii ndio jibu sasa ya lile swali lako. So kile nilichokuwa nakifanya saa zile bila swali na nini ndo hichi nimekifanya sasa hivi kwenye swali. Tufanye ile part B, eh. Part B huyu hapa tumfanye sasa. Part B anasema ni 1 plus x squared times dy dx jumlisha y sawa na tan inverse of x. So hii Kama nilivyosema pale mwanzo, inabidi uweke kwa mfumo huu. Ikae hivi, na ili kukaa hivyo inabidi ugawanye tu na huyu, tena na huyu, tena na hapa. Kwa hiyo kwa heri. Kwa hapa tunabaki na dy dx jumlisha y over 1 plus x squared sasa na huyu hapa tan inverse x over 1 plus x squared. Sasa hivi sasa ndio inafanana na huyu ambapo f of x yetu sasa ni huyu 1 over 1 plus x squared, alafu g of x yetu ni huyu tan inverse of x chini ya 1 plus x squared. Kwa hiyo integrating factor sasa tunajua sana e integral nini? F of x dx. Kwa hiyo itakuwa sana e integral nini? Ya huyu 1 over 1 plus x squared dx. Kwa hiyo itakuwa sana e integral nini? Dx over 1 plus x squared. Sasa hii hapa integral ya dx over 1 plus x squared ni sawa na nini? Ni sawa na tan inverse of x plus c, ila hapa juu usiwekage plus c hapa. Don't bother putting plus c, acha hivyo hivyo. So integral hii ni sawa na hii. Hii unaweza ukiwa mzoefu sana wa integration hii unakuwa umekariri tu. Kwa hiyo kumbe integrating factor yetu ni e power tan of inverse of x, hii hapo. So hii sasa tunaizidisha hapa kama tulivyofanya. We said you convert the non-exact differential equation by multiplying the integrating factor throughout. Kwa hiyo if I multiply it now, itakuwa ni e tan of inverse of x, so this is dy dx, plus we have y now, so we have e tan of inverse of x yote over 1 plus x squared, alafu ni sawa na tan of inverse of x times e power tan of inverse of x yote chini ya 1 plus x squared. So upande huu kama kawaida unaisha kwa product rule. Hii sana na hivi y power e hivi. So uki differentiate hii e power tan of inverse of x ndio unapata hii e power tan of inverse of x over 1 plus x squared. Kwa hiyo hapa you see, yani keep this constant, differentiate y, keep y constant, differentiate huyu, ndio unapata hivi. Kwa hiyo una reduce to by product rule. Kwa hiyo itakuwa sasa na huyu sasa tan of inverse of x times e power tan of inverse of x yote over 1 plus x squared. Kwa hiyo ukishafika hapa unafanya tu product rule, usihangaike. Yeah. So dx tupeleke kule itakuwa ni d y times e power tan of inverse of x. So itakuwa sana tan of inverse of x times e power tan of inverse of x yote over 1 plus x squared, alafu yote times dx. So integrate huku, integrate huku. Yeah, kuintegrate huku ni rahisi. Tunabaki tu na y e power tan of inverse of x. Kuintegrate huku sasa itabidi to let, hii ni kwa ajili ya integration hii, let u iwe sasa na hiyo tan of inverse of x. Kwa hiyo du itakuwa ni sasa, ukidifferentiate u with respect to x, nasema tu du dx itakuwa sana 1 over 1 plus x squared. Kwa hiyo du itakuwa ni dx over 1 plus x squared. Kwa hiyo huku sasa itakuwa ni integral ya tan of inverse of x ni u e power tan of inverse of x maana ni e power u, afu dx over huyu maana ni du. Kwa hiyo hiyo ni substitution method. Kwa hiyo tumefika hapa kwenye y e tan of inverse of x ni sana integral ya u e power u du. So hapa tutatumia integration by part. So integration by part nasema from u dv ni sawa na nini? Ni sawa chukua uv minus v du. So sisi hapa to let huyu u wetu awe sawa na nani? Awe sawa na u. Kwa hiyo du itakuwa sawa na du. Yeah, I have to let dv sasa Awe sawa na huyu e power u du. Kwa hiyo integrate v atakuwa ni sawa na e power u. Kwa hiyo huyu sasa atakuwa sawa na uv minus v ni huyu hapa v du. Kwa hiyo ni e power u integral ya e power u du. Kwa hiyo itakuwa sawa na u e power u minus integral ya huyu ni e power u plus constant. Yeah, so tumepata kwamba y e power tan inverse of x ni sawa na huyu eh. Lakini huyu ikoje? Hii u ni sawa na tan of inverse of x. So times e power tan of inverse of x minus e power tan of inverse of x plus c. So tuigawanye hii e power tan of inverse of x everywhere. Na hapa na hapa na hapa tena. So kwa heri, kwa heri, kwa heri. So finally tunabaki na nini? Tunabaki na y ni sawasawa na tan of inverse of x minus 1 manake plus c over e power tan of inverse of x. Kama hivi eh. Ya ambao ukisimplify further hii itakuwa ni y sawasawa na tan of inverse of x minus 1 jumlisha c e power negative tan of inverse of x. So this one is a solution ya hiyo part B of our question eh? Ile non-exact differential equation. So hivyo ndivyo unavyotumia integrating factor ku solve hizi non-exact differential equations. But we shall learn more in the coming tutorial. That's why I say see you in the next tutorial.